Kifo cha mzee Dona kimekuwa kama pigo kwa kila mtu hapa mtaani.
Asante dada zangu, tumeshapoa. Ila nami nawapa pongezi wanawake wenzangu kwa kusimama pamoja nami kwenye swala zima la msiba bila kutetereka, hususan kwenye swala la jikoni. Kikweli mnastahili pongezi sana.
Pongezi usompa mume kwa kuling'oa jiwe kuu lililokula chumvi nyingi unatupa sisi.
Dadangu Doti, mbona kama sijakuelewa? Hivi unamaanisha nini? Hivi mbona mnanicheka? Kwani nimeongea tope?
Hamna jirani, kwani ulishtuka?
Sara, achana naye. Si unajua Doti akili zake ni nusu kijivu.
Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu.
Alo, unalo hilo?
Na bado pesa yako lazima aseme. Twende show.
Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Sikia Baba, maombi ya mwenye haki. Naamini utatenda.
Waefeso, hivi uko sawa kiakili kweli? Jamani wanadamu. Yaani wewe juzi ulikuja hapa nikakukopesha. Leo umekusanya ndala zako, umerudi tena nikukopeshe wakati deni langu hujanilipa. Akili yako inakuendea vizuri kweli? Jamani. Ha? Unaambiwa uso wa mwanadamu huumbwa na haya. Hivi uso wako Efeso una haya kweli? Kwa sababu usingekuwa unafanya mambo unayoyafanya. Yeye. Waefeso.
Samahani Madam Likwata kwa sintofahamu iliyotokea hapa katikati. Ila kwa kweli hapo nyuma nilikumbwa na changamoto kubwa sana ya kumpoteza babangu mzazi. Changamoto ambayo ilipelekea mimi kuzitumia pesa zile ambazo nilikuwa nimepanga kukuletea wewe. Ila nilikuwa naomba kwa makubaliano tena, lakini kama ya mwanzo uniazime laki nyingine, ziwe laki hizo, laki hizo, 200,000. Nikafungua biashara yangu ya genge ambayo imekufa siku chache zilizopita. Kisha mambo yakawa vizuri, nikifanya mauzo, nikienda mjini, alafu nitakuletea pesa zako.
Yeah. Waefeso. Sasa wewe ni kijana mzuri, Waefeso. Unavutia. We ni mtu unafaa uwe na mtu kama mimi. Jamani, ukikaa na mtu kama mimi hautokopa tena. We nikubalie tu. Utafurahia. Maana mimi ndo Madam Likwata. Unaniona mwenyewe ninavyoshine eh? We nikubalie tu. Hizi stori za kukopa kopa utasahau. Utamiliki ninavyomiliki mimi. Cha kwangu kitakuwa cha kwako. Waefeso.
Nisikilize nikwambie kitu wewe mwanamke. Mimi ni mwanaume ambaye anajielewa, anajitambua vizuri tu. Labda nikwambie, nina mwanamke mzuri, binti Sayuni, hata kukushinda hata wewe. Na kama unatumia maskini wangu kama fimbo kuniadhibu, nikwambie tu, kavinda kala. Ni vikomo. Pole.
Waefeso. Waefeso. Jamani. Acha nizivumilie kelele zako za muda mfupi. Yatakukuta makuu huko utarudi. Ama kweli mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani na utarudi tu. Yeah. Hakuna mwenye aliingia kwa mtego wa Madam Likwata na akatoka. Sasa wewe nakupa tu siku kidogo tu, yakikukuta utajileta.
Niko tayari kukosa vyote ila nibaki na wewe.
Mpango endaje huko?
Sikia pia, mipango inaenda kama tulivyopanga. Na ninavyokwambia, nina siku hizi mbili toka nije kutoka mjini mpaka kwa kina Waefeso, na bado hawajajua lengo langu ni gani. Sasa basi, hawajajua lengo langu ni nini. Tulia hivyo hivyo, nipe masiku ya kuhesabu, tutajua mbivu na mbichi.
Sawa, mimi nakutegemea wewe, ila usitoke nje ya makubaliano. Manake si unanijua mimi mwenzio hapa, hey. Na washawasha nataka hizo habari. Kwa hivyo nakutakia kila laheri, uniletee data zote hapa.
Wanitegemea ama umbea pia. Isije ukaniambia wanitegemea, kumbe ndio waokota data ukaanza kuzitawanya. Maana wewe nakujua tayari, friji lako haligandishi kabisa. Nakupa angalizo. Yenye tumeongea hapa uyafanya hivi mpaka pale nitakapopata habari kamili. Tukipatana tena nikikwambia ndo anze kutawanya. Maana wewe connectivity yako iko juu, kambe 4G. Mama mkuwajua kupiga domo wewe.
Kwa hilo ondoa shaka, mdomo wangu shaushona.
Na zipu au mwiba. Afu naona kama wanifaa pia. Nkicheki kifuani naona ziwa Victoria, nkicheki kiunoni naona Madagascar. Alafu Australia siko, Amerika wananitafuta, Afrika nimehama. Vipi? Wanaambiaje hapo?
Sasa wewe tunaongelelea haya, unaleta kunitaka. Hayo tuyafanya siku nyingine.
Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu niponye nami. Jehova Baba, Jehova Baba.
Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha nshukuru kwa yote.
Mjomba vipi?
Nisikilize mjomba kwa makini nikwambie kitu. Hivi mumeo anatuchukuliaje chukuliaje yani? Alafu nikuulize, chanzo cha kifo cha babu wako unakijua?
Hivi wewe mjomba una matatizo gani?
Mimi nina matatizo tena?
Una matatizo kwa sababu haiwezekani umenitoa ndani mbio mbio mkuku mkuku, umenileta huku nyuma, unaletea habari za mume wangu, sijui na kuchukuliaje chukuliaje, mara wao habari za baba. Hivi vitu viwili vinahusiana wapi na wapi?
Matusi hayo mjomba, ila nimeshapokea. Si mna kisingizio kwamba mjomba ni mama na ukubwa jalala. Kwa imani nimeshapokea. Ila kaa ukijua chanzo cha kifo cha Mlamu ni huyo wa Efeso mumeo. Huyo huyo wa Efeso mumeo.
Mbona sikuelewi mjomba? Alafu hichi kitu mbona kinajirudia rudia? Mbona wewe si mtu wa kwanza kuniambia haya maneno?
Ila poleni kwa msiba jameni. Kifo cha mzee Dona kimekuwa kama pigo kwa kila mtu hapa mtaani.
Asante dada zangu, tumeshapoa. Ila nami nawapa pongezi wanawake wenzangu kwa kusimama pamoja nami kwenye swala zima la msiba bila kutetereka, hususan kwenye swala la jikoni. Kikweli mnastahili pongezi sana.
Pongezi usompa mume kwa kuling'oa jiwe kuu lililokula chumvi nyingi unatupa sisi.
Dadangu Doti, mbona kama sijakuelewa? Hivi unamaanisha nini? Hivi mbona mnanicheka? Kwani nimeongea tope?
Hamna jirani, kwani ulishtuka?
Sara, achana naye. Si unajua Dochi akili zake ni nusu kijiko.
Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe.
Aha. Nimeelewa kitu sasa.
Habari ndio hiyo mjomba. Taarifa kama zinavyosambaa mtaani ni kwamba mumeo wa Efeso alijiunga na chama cha majini. Na huko masharti ya kwanza alikuwa ni kumtoa mzazi wake kafara, na kama tunavyoona matokeo yake mzee Dona alishaaga. Fanya hima hima. Sasa unakaa hapa kufanya nini? Fanya haraka uondoke. Kama mtu kamtoa mzazi wake alimzaa mwenyewe, itakuwa wewe aliyekuoa au we nani? We kuweza?
Sasa kwa mfano mjomba, mimi naenda wapi? Sina ndugu, sina marafiki. Waefeso alikuwa tegemeo kwangu, mwisho wa siku amekuja kufanya haya yote. Hey.
Kuhusu hilo hata usitie shaka.
Ama kweli binadamu tunafanana kisura tu, ila kimoyo hatufanani.
Cha msingi Mmeo akitia mguu ndani, mwambie nataka talaka yangu. Kwetu mimi sijafukuzwa. Akikupatia kuhusu swala la kukupeleka wapi, niachie mimi mjombako. Bangu ni banguo.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah.
Sawa tu mjomba.
Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha nshukuru kwa yote umenipigania dadi.
Wewe mwanamke mjinga sana wewe. Yaani wewe utoke hapa bila kumpikia pale unaenda kanisani.
Nisamehe.
Yule pasta anakupa nini huyo pasta?
Hapana mume wangu, lakini mume wangu, si nilikwamba ruhusa.
Wewe uliomba ruhusa. Uliomba ruhusa saa ngapi wewe?
Nisamehe, sitarudia tena.
Yaani mtu mwanamke mshenzi sana wewe. Nitakupika. Hao watu wataona nitakufanyia kitendo wewe. Hivi uliniaga ngapi wewe?
Kwa ushirika mume wangu.
Kwa shirika mpaka sasa ni saa ngapi sasa? Nakuuliza sasa saa ngapi?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe tena?
Naomba unisamehe.
Eh? Ni una akili kweli wewe? Huyo pasta anakupa nini huko?
Lakini mume,
Pasta yako ni muhimu kuliko mimi, sio?
hapana mume wangu.
Wewe mwanamke mshenzi kumbe. Mshenzi mkubwa wewe.
Lakini
Twende huko. Mjinga sana.
Imani yangu yanitia motoni, yani nimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako. Hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha nshukuru kwa yote umenipigania dadi. Niko tayari kukosa vyote, ila nibaki na wewe unayejibu maombi ya mwenye haki. Wewe uliyekata tamaa, umeweza, umefika mwisho. Mungu anajibu maombi ya mwenye haki. Wewe usiye na wazazi usilie, yeye ni baba wa yatima, anajibu.
Hivi we kaka, kwa nini unapiga mwanamke? Nani alikwambia mwanamke anapigwa? Mwanamke apigwi kaka. Unaambiwa mwanamke akikukosea mpe pesa bandia akapigwe sokoni. Mbona afeli kaka?
Uche. Kula chuma hicho sasa.
Hebu nikuulize wewe, hivi umeoa wewe?
Sasa wewe kama macho yako ameshindwa kusoma maandishi, yani hata kwa mtazamo wa picha uoni.
Au sio? Sasa nisikilize kwa makini. Kwenye hii dunia ingilia vyote kabisa, ingilia vyote, lakini usiwahi ingilia ndoa ya mtu. Umenisikia? Au una wivu? Ha? Basi uniletee dadako nimoe pia. Shenzi mkubwa wewe. Huyu ni mke wangu. Nimemlipia mahari mwenyewe. Umenisikia? Hata siku nyingine unapotuona barabarani tunapigana, ninamkanyaga ninamuua, uniachie nitazika mwenyewe.
Ah, we nini wewe wapiga mwanamke usiambiwe wewe nani?
Wewe mshenzi kweli wewe.
Wewe kama waweza na ndondi si ukapigane na kina Boyka.
Wewe mjalala twende huku.
Pia baby.
Kama nilivyokuambia, wanaume hawatulii bila kuroga. Kwa hivyo ukitaka mume atulie, wewe mroge. Na tena nasisitiza umroge.
Wewe mshenzi twende huku. Nitakusibua wewe. Twende huku.
Jehova, mtetezi wa wengi, unayaona ninayopitia. Baba, Bwana wa majeshi, na kuachia.
Historia ya maisha yangu inasikitisha sana na wala haifai hata kusimuliwa vizazi vijavyo. Ninapitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho ndugu, rafiki na jamaa wote wananipiga mishale. Sina mtetezi Uche mimi katika hili. Ni ukweli usiopingika kwamba nampenda sana Ndidu mume wangu, na mimi ndio mtu pekee mwenye naweza kumbadilisha tabia yake na akawa mwanaume mzuri. Niko tayari kufa kwa ajili ya ndoa yangu. Anipige, aniue, simwachi mpaka abadilike. Kwa maana Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Maonyo dhidi ya kushirikiana na waovu.
Kumbe mko huku nyuma jamani. Mimi natafuta ndani huko kote. Hebu ngoja nikae niwape story. Nilikuwa kidogo nimetoka mtaa wa pili hapo kutafuta hata kama ni kibarua chochote nifanye, lakini kiukweli mambo hayajajipa kabisa yani. Lakini hata hivyo namwamini Mungu mambo atakuwa vizuri. Alafu niwaambie kitu, siku zote msidanganywe eti riziki mafungu saba. Sio kweli, riziki mafungu hayo mawili tu, kupata au kukosa. Kwa hiyo hata kama tunakosa wakati mwingine, lakini tumwamini Mungu kwamba atakuwa vizuri. Ila kwa sababu hali yangu sio nzuri, nilikuwa naomba kidogo mjomba, kama una chochote kitu 100, 200, 500, utusaidie kwa leo tukanunue tupate chochote kitu, alafu mimi kesho mambo yakiwa vizuri, basi inshallah Mungu ataibariki.
Nataka talaka yangu.
Sara mke wangu, hiyo talaka unaitaka wewe ni talaka ya nini?
Unataka kujizima data sio? Hivi wewe ukiniangalia katika umri huu, mimi niko tayari kufa kweli? Nataka talaka yangu. Na nimemaliza.
Imani yangu yanitia motoni, yanimefumbwa macho mbele sioni, nisaidie Baba, yeah. Haya nayo yapitia, kama umeruhusu wewe, basi fanya sawa na mapenzi yako, hata katika machozi haya nitatabasamu, kisha shukuru kwa